Ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia anayoichagua. Nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa, wazao wake watairithi nchi.
And
Siri ya Bwana iko kwao wamchao,
the secret of the Lord is with those who fear him,
naye atawajulisha agano lake.
and he will show them who fear him.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu,
The sacred things belong to the Lord our God,
lakini mambo yaliyofunuliwa
but those things which are revealed belong to us and to our children forever.
ni ya kwetu sisi na watoto wetu milele. Hebu rudia nyuma yangu, sema mambo ya siri
Mambo ya siri ni ya Bwana, lakini
ni ya Bwana, lakini mambo yaliyofunuliwa
mambo yaliyofunuliwa
ni yetu sisi na watoto wetu milele.
ni yetu sisi na watoto wetu forever.
Somo langu leo ni siri ya Bwana.
My topic today is the secret of the Lord.
Kwenye hii mistari tuliyoisoma
In the scripture you've just read,
kuna mambo kama sita ya muhimu.
there are six important things.
Jambo la kwanza, Mungu ni Mungu wa siri.
The first, God is God of secret.
Mungu anaketi sirini
God sitteth in the sacred place, and the things also are found in the sacred place.
na mambo yake yapo sirini. Yeyote anayemtaka Mungu na anayetaka kufanikiwa kwa njia ya Mungu
Whoever wants God and he wants to prosper through God, he must know that
lazima ajue ya kwamba Mungu anasemekana yuko kila mahali, lakini si kila mahali anajifunua.
God is said to be everywhere, but not everywhere God reveals himself,
Maana Mungu ni sirini, anaketi mahali pasiri.
because God is in secret. God dwelleth in the sacred place.
Anasema yeye aketie mahali penye pasiri pa Mwenyezi.
He who dwelleth in the sacred place of the Most High.
Manake Mungu anaketi sirini.
That means God dwelleth in the sacred place.
Sasa unisikilize, na hapa nadhani nikupe kitu cha muhimu kitakachokusaidia sana.
Now listen. And I want to give you something which is going to help you very much.
Napozungumza kwa ajili ya siri ya Mungu, Kumbukumbu la Torati linasema mambo ya siri ni ya Mungu.
Remember, the Deuteronomy says, things of the sacred of the Lord, things which are revealed to us.
Hello? Lakini mambo yaliyofunuliwa, maana yake kuna saa Mungu huwa anaamua kuzifunua siri zake kwa watu.
There are times God is said to reveal his secrets to man.
Na Mungu anapoamua kufunua siri yake kwa mtu, maana yake anataka kumpa huyo mtu faida. Kwa hiyo kila anayemtafuta Mungu lazima ajue ya kwamba ni kweli Mungu yuko kila mahali, lakini si kila mahali anajifunua.
Everyone seeking God, he must go through. God is everywhere. But not everywhere God reveals himself.
Yeye ni wa siri, anaketi mahali pa siri patakatifu.
He is a sacred God. He dwelleth in sacred place, the holy place.
Lakini ingawa yupo sirini,
Even if God is in sacred place, always reveal himself.
huwa anajifunua na huwa anafunua siri zake kwa wanadamu ili awape faida hao wanadamu.
He also reveals his secret to men in order to make them profit for these people.
Anasema yakifunuliwa
He says, when these things are revealed, they belong to us and to our children.
ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Maisha yanaweza yakakwama sana kama kuna siri moja hujaifahamu, na siri hiyo ni Mungu.
Their life can be so stuck if you don't know one secret, and that secret is God.
Ndio maana anasema mtafuteni Bwana, halo, maadamu anapatikana.
That's why he says, seek God as long as it can be found.
Yaani yeye yupo sirini, lakini ametupa kazi si tumtafute.
He is in sacred place, but he assigns us to seek him.
Uchumi haujakaa sawa, mtafute.
Economy is not okay.
Ndoa haijakaa sawa, mtafute.
Marriage is not okay. Seek him.
Huduma haijakaa sawa, mtafute.
Ministry is not okay. Seek him.
Watoto wanakusumbua, mtafute.
Children are disturbing you. Seek God.
Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu.
Then seek the Lord as long as he can be found. Call him as long as he's near.
Sasa unisikilize, nataka nikupe siri.
Now listen, I want to give a secret.
Kuna kanuni mbili
There are two principles which are important
za msingi kuhusu Mungu ili umpate.
about God for you to get him.
Aliye sirini ili umpate.
The one is called the sacred place for you to receive him.
Nisikilize, mambo ya siri ni ya Mungu,
Listen. Things of the sacred belong to God.
lakini mambo yaliyofunuliwa, Mungu anapoamua kuanza kujifunua kwako
But things which are revealed, when God begins to reveal himself to you about your ministry, about your children, about your work,
juu ya huduma yako, juu ya watoto wako, juu ya kazi yako, anapojifunua manake ameamua akupe faida.
when God reveals himself to you, that means he wants you to benefit.
Sasa mchungaji, Mungu ni wa sirini
Now, Pastor, God is in sacred place.
na tunapaswa tuwe naye.
We're supposed to have him.
Kuna kanuni za kwanza mbili za muhimu.
There are two important principles to begin with.
Kanuni ya kwanza, ili umpate Mungu wa sirini
The first, for you to access God in sacred place, you must seek him.
lazima umtafute. No matter how Costful it will be, but find him.
Haijalishi gharama ni kiasi gani, mtafute.
Umeona sura yangu pale nilivyokuwa. Ile picha ulipoiona pale nilikuwa kwenye siku 113 za mfungo. No matter what kind of price you can pay to find God, find him.
Haijalishi kuna gharama kiasi gani kumpata Mungu, mtafute.
Mungu hajifunuagi kwa watu kwa huruma. Ili umpate Mungu anayekaa sirini,
For you to access God in sacred place, your studies to change, your marriage to change, your ministry to grow, your children to change.
masomo yako yabadilike, ndoa yako ibadilike, huduma yako ibadilike, watoto wako wabadilike, mahali ulipokwama uvuke.
Where you are stuck, to go over.
Kanuni ya kwanza, mtafuteni.
The first principle, seek God.
That's the first primary law in the spirit.
Hiyo ndio sheria ya kwanza katika roho.
Find him. Wako watu walijiapisha nafsi zao. Biblia inasema akajiapisha amtafute Mungu.
Some people sought themselves that to seek God.
Anasema nitamtafuta hivi hivi nilivyo bibi, sijachelewa.
That I will seek God. The way I am old, I'm not late.
Hata Sara alitimiza maono angali yuko bibi.
Even Sarai,
I will find him. Nitamtafuta.
I'll seek God.
Na nikukumbushe, kwenye kumtafuta Mungu hakuna kuchelewa.
Let me remind you, in seeking God, no one's late.
Unaweza ukaanza ukiwa mtoto, asante.
You can start when you're a child, it's okay.
Unaweza ukaanza ukiwa binti, asante.
You can start when you're a girl, okay.
Unaweza ukaanza ukiwa babu, asante.
You can start when you're a granny, okay.
Utakuwa umechelewa ukishaingia tu kaburini. As long as you are living.
You only,
Yamkini unanifuatilia huko hata kwenye kitanda cha hospitali, find him.
maybe you're not in
Kwa hiyo huyo aliye sirini hawezi kujifunua mpaka ametafutwa.
the one who's in sacred place, he can't reveal himself unless he's sought.
Yaani unacheza kombolela na Mungu mpaka unampata.
You are playing a game with God until you seek, you get him.
Yaani ni kombolela mpaka tunapatana.
It's a game until we find each other.
Ukinichengea huku nitakutafutia huku.
If you go this way, you come that way.
Ukinichengea hivi utani.
If you go this way, you come that way.
Wewe usifikiri kwamba frequency za kimbingu hapa Goba Center zilikaa tu oh, ametafutwa.
Don't think the frequency was just settled.
Kwa hiyo huyu Mungu aliye sirini anatafutwa kwa gharama yoyote.
So God in sacred place is always sought at any given cost.
Amua kumtafuta.
Decide to seek.
Hata kuwa hapa yenyewe ni kufanyeje?
We as even being here is seeking God.
Ni kumtafuta. Kwa hiyo hii wengi wamefanikiwa.
Many people have succeeded in this.
Wana mifungo ya kutosha, wana maombi ya kutosha, wana kila kitu wanafanya.
They have a lot of fastings, their prayers, they have everything they do.
Ni tafsiri ya wazi ya kwamba wanamtafuta Mungu.
They do. That means they seek God.
Lakini hata nikwambie, akijidhihirisha kwako, nikukumbushe ya kwamba kanuni ya pili inafuata, prove him.
Let me tell you, when God manifests himself to you, let me remind you, the second principle comes. Mthibitishe.
Hujaona watu ambao wako kwenye imani ambazo hawaelewi hata hizo imani? Wewe mwenyewe ukiwatazama unaona wamechanganyikiwa. Akijifunua kwako, before you bow, make sure that you prove is him, is Elohim, is the one you know, is the one you want.
When God reveals himself to you, kabla hujapiga goti, hakikisha kwamba ni yeye. Ni Mungu unayemtaka, ni Mungu unayemjua.
Nielewi ninachosema ni nini?
I know you don't understand what I'm saying.
Watu wengi walianza kumtafuta Mungu,
Many people started to seek God
alafu kabla ya Mungu kujifunua, kinachokuja cha kwanza ni miungu.
before God revealed himself. What comes first are the gods.
Nimefanya tafiti, nimewaambia
I've done research and I've told you
juu ya imani kengeufu nyingi zilizopo hata kwenye nchi ya Tanzania.
about the deceptive faith, even in their country.
Yaani kuna watu mnawaona ni kama wana vichekesho, si ndio?
Some people see like they are joking, the comedians.
Wengi wa watumishi hao waliwahi kwenda kwenye mifungo, wakakaa porini, wakakesha na kuomba wakimtafuta Mungu.
A lot of these ministers had prayers and fasting with the prayer mountain, seeking God.
Lakini kuna roho ilipojifunua kwao, wakafikiri ndio huyo Mungu, wakafanya haraka kuinama.
But when certain spirits manifested them, they thought that was God. They were quickly to bow.
Na ubaya ni nini?
The bad thing is,
Any spirit you bow to it,
kila roho unayopigia goti,
you are slave to that spirit forever.
unakuwa mtumwa kwa roho ile milele yote. I translated it for you.
Ngoja nikutafsirie kwa nini Yesu shetani alipoenda alimwambia nisujudie.
One Satan told Jesus, bow before me.
Wewe unafikiri alikuwa anataka tu amkoseshe na baba yake? No.
Do you think you want him to offend the Father?
The moment Jesus could bow to Satan, at the moment he becomes Satan property.
Punde Yesu angepiga goti kwa shetani, angekuwa ni mzao la shetani.
Nitakuja kuonyesha ya kwamba if you have a true proof that's God, obedience is easy.
I'll show you that. Kama umethibitisha kabisa ni Mungu, utii inakuwa rahisi.
Watu wanahangaika kutaka kumtii Mungu kwa sababu hawajamprove.
People struggle to obey God kwa sababu hawajamthibitisha.
Hujamsikia vizuri.
You have not heard him properly.
Anaongeaga Januari, anakuja kuongea tena Disemba.
He speaks in January and again in December.
Unaachana naye Disemba, mnakutana mwezi wa 4.
So you leave God in December, you meet again in April.
Ukimaliza mwezi wa 4 unajiingiza gharama tena.
After April, you take another price.
Kuna mahali ambapo Mungu anaamua kujifunua kwako.
There is a point God decides to reveal himself to you.
Halafu In fact, Mungu hawaamini watu wanaoabudu kabla ya kuthibitisha.
In fact, God does not trust people who worship before they confirm him.
Ndio maana Gideon Mungu alipomtokea akamwambia, kama ni wewe kote huku kuwe na umande, lakini hapa pasiwepo.
Gideon says, if it's you, let the surrounding be wet, except the flax.
I want to prove to you. I want to prove you.
Nataka nithibitishe.
Alipoamka asubuhi Mungu, kwani Mungu anacheza naye makida makida? Hapana, Mungu anapenda watu wanaomthibitisha.
God wants people who confirm him.
Anasema basi kama ni wewe kesho kote kukauka. Hivi umeshamthibitisha Mungu wa madhabahu hii?
Have you proved the God of this altar?
Kama ukimthibitisha wewe utafika mwisho salama.
If you prove him, you reach your end blessed.
Lakini kama hujamthibitisha, hata upepo ukija, dhoruba zikija, zitakutoa, maana hujamthibitisha.
But if you have not proved your God, any kind of storm will take you out. Because
Umemjua Mungu anayetenda kazi, huyu Mungu wa Isaka na Yakobo aishie juu mbinguni, atendaye kazi kwenye madhabahu yake.
you have known God who is operating here, God of Abraham, Isaac, and Jacob, who dwells in heaven, who is working on his altar.
Have you proved him?
Je, umemthibitisha?